Yes, karibu tena mtazamaji wa MCHEZO HD, tunasema MchezoNaUchezwe. Sasa siku ya leo nikasema moja kwa moja nikuelezee orodha ya wachezaji ambao wamefanikiwa kupita kwenye kikosi cha Adel Amrouche ambacho kitakwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya AFCON nchini Ivory Coast. Sasa kwa namna moja au nyingine, watu wengi sana waliona orodha ya wachezaji 55 ambao ilitolewa kwa awamu ya kwanza ambao wanahusishwa na kuitumikia timu ya taifa Tanzania, lakini Adel Amrouche amekaa chini na kunyambua nyambua kikosi hicho na kupata wachezaji 30 ambao kwa namna moja au nyingine atakwenda kuwatumia kuiwakilisha Tanzania kwenye nchi ya Ivory Coast kwenye michuano ya AFCON 2025. Sasa hii ndio orodha ya kikosi ambacho Adel Amrouche amekichukua au amepoint wachezaji hawa kwenda kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Sasa nitakusomea mmoja mpaka mwisho kujua nani kapita na nani alibaki, maana alipendekeza wachezaji karibuni 55 lakini 30 ndio amefanikiwa kwenda. Sasa nitakusomea orodha hiyo, na orodha ni kama ifuatavyo, pamoja na timu za klabu ambazo wanazitumikia wachezaji hao ambao wamefanikiwa kupita kwenye mikono ya Adel Amrouche.
Tukianza na magolikipa kuna Kwesi Kawawa anatokea Kalesiunde AFC Sweden, Beno Kakolanya Singida Fountain Gate, Metacha Mnata Yanga Africa, Aishi Manula anatokea Simba Sport Club. Na madifenda ni kuna Bakari Mwamnyeto anatokea Yanga, Iwe Muhammad Baka anatokea Yanga, Haji Mnoga anatokea Aldershot Town England, Abdi Banda anatokea Richardson Bay South Africa, Novatus Dismas anatokea Shakhtar Donetsk ya Ukraine, Dickson Job anatokea Yanga, Lusajo Mwaikenda anatokea Azam, Mohamed Hussein anatokea Simba, Abdulmalik Zakaria anatokea Namungo, Miano Danilo anatokea Vilena FC huko nchini Spain. Na upande wa midfield viungo wa kati kuna Himid Mao anatokea Tarest Elgaichi ya Egypt, Faisal Salum anatokea Azam FC, Tarik Abdullahi anatokea Telford United ya England, Mauricio Abraham anatokea RFC Novi Sad ya Serbia, Mzamiru Yassin anatokea Simba, Kibu Dennis anatokea Simba, Tari Abdarakia anatokea Widstone, Mudathir Yahya anatokea Young Africa, Sospeter Bajana anatokea Azam, Kevin Hamdun anatokea Muscat Club ya Oman, Mohamed Omar anatokea Boreham Wood ya England. Na kwa upande wa mafuadi kuna Klan Kachwele anatokea Vancouver FC ya Canada, Ben Stark anatokea Leicester Town ya England, Abdul Suleiman anatokea Azam FC, Mbwana Samatta anatokea PAOK Salonika ya Greece, Charles M'Mombwa anatokea Monaco FC Australia, Simon Msuva ambaye huyu sasa ni mchezaji huyu ambaye alishaachwa na klabu yake ya JS Kabylie ya huko nchini Algeria. Sasa hiki ndio kikosi ambacho Adel Amrouche amekiita kwenda kuitumikia timu ya taifa Tanzania, TAIFA STARS, kwenye michuano ya Ivory Coast ambayo itachezwa mwaka 2025. Sasa nadhani kikosi hiki kina mabadiliko makubwa sana. Na je, unadhani kwa nini kocha Adel Amrouche ameweza kumwacha kijana ambaye ni kinda na alikuwa ni mchezaji ambaye kwa namna moja au nyingine ambao watu wengi sana waliweza kumfikiria Mbappe Kevin John, kwa nini hajaitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa? Sasa stori yake nitakuwekea hapo chini na stori yake nakufanyia baada hii na kuletea stori ya kuhusiana na kwa nini Kevin John kuachwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ingawa ni kijana ambaye anafanya vizuri. Pia vile vile Kevin John Mbappe ni kijana ambaye tegemezi la timu ya taifa kwa miaka ijayo. Kwa nini hajaitwa? Sasa tutakuwa mwanafamilia ya MCHEZO HD pale endapo utasubscribe. Pia usisahau kutani on alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Tunasema MCHEZO HD, MchezoNaUchezwe.